Nakwambia wengine jehanamu ya kuwa watu wote wako makaburi. Kama na, hata Ndasha, mtumishi Ndasha nishamsikia na anafundisha vile.
Kwamba wafu wapo makaburini.
Wafu wote wako makaburini wanasubiri parapanda ile. Unasikia mafundisho mafu.
Lakini wanakuwa wametoka kwenye Biblia, kwani anaanza ya kwake mdomoni?
Hakuna kwenye Biblia, alisoma wapi? Kwenye wafu wako Biblia, wafu. Wafu wako makaburi, wafu mili ya wafu ndio makaburi, lakini nafsi za wafu wapagani ziko mjehanamu, za Wakristo ziko mbinguni. Yeye ametoa wapi na mimi nimetoa wapi? Hiyo kitabu cha uzima kitatumika kwa wakati gani? Wale wote ambao wamemaliza safari, wacha Mungu, wacha Kristo, wanaomuamini Yesu Kristo, ambao tumekwisha kuwazika, wako mbinguni. Siku hiyo kitabu cha uzima kitatumika. Kitatumika wapi?
Yaani tumekwisha kuwazika hapo mbinguni. Kuna waliozikwa hapo mbinguni, sio kwamba wapo kaburini.
Hakuna wewe yote mwana kufa katika Kristo kwa kuzimu.
Okay, yani wale waliokufa wakiwa nje ya Kristo wapo kuzimu, ila wale waliokufa katika Mungu wapo mbinguni.
Wewe kila yote mwenye kufa mpagano hapa duniani, niseme tuko vikundi viwili.
Ndio.
Tunazika mufu mpagani na tunazika mufu Mkristo.
Ndio. Ndio.
Mufu mpagani anapokufa, kwa sababu mwili wake ulitoka mudongo na urudia mudongo. Tusome kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7.
Mhubiri 12 mstari wa 7.
Ndio.
Okay.
Unaona.
Mhubiri 12 mstari wa 7 anasema hivi: nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia muumba aliyeitoa.
7. Unasikia mambo mangapi? Mawili. Mambo mavumbi inarudia nchi kama ilivyotoka. Na hiyo roho inamrudilia Mungu aliyeitoa. Ndio maana nikwambia hapa dunia tunazika vikundi hivi viwili. Tunazika mufu mpagani na tunazika mufu Mkristo.
Ndio.
Mufu mpagani anapokufa, mwili wake take ulitoka mavumbi unarudia wapi?
Mavumbini.
Mavumbi. Ndio mwisho wa mwili.
Alafu roho yake.
Roho yake inaenda mara moja mjehanamu.
Okay.
Kamata kitabu cha Marko. Mule mjehanamu ndio kwa bapagani bote bako mjehanamu. Kamata Marko 9:42 44.
Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, tafadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini, na mkono wake wako ukikukosesha ukate.
Shuka.
Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kibutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo fuza wao hafi wala moto hauzimiki.
Shuka.
Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kiguru kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo fuza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako hivyo hivyo nalo.
Na hivyo hivyo tu.
Ndio.
Nasikia? Hapa ndiko bapagani wote bako. Tunapozika mpagani, mwili wake ulitoka mavumbi na rudia wapi? Mavumbi. Ndio mwisho wa mwili. Lakini nafsi yake inachukuliwa na malaika na kuitupa mjehanamu.
Okay.
Na tunapozika Mkristo, mwili wake ulitoka mavumbi, unabakia wapi? Mavumbi. Nafsi yake inachukuliwa na malaika mpaka mbinguni mparadiso. Batakatifu wote wako mbinguni mparadiso.
Hivyo
Tangu siku Yesu alifufuka, akaacha nafasi assurance ya kuwa kila yote matakufa katika yeye ni mara moja anaenda mbinguni mparadiso.
hivi.
Ndio.
Kwa hiyo wanapata raha tu, tuseme ni kama wameshahukumiwa.
Hukumu bado.
Sasa kuna haja ya kuja tena kuhukumiwa.
Mkristo yote mwenye kuamini Yesu Kristo hatapita kwenye hukumu.
Okay.
Mwewe batahukumiwa ni wapagani.
Sasa ni kwamba hawa wapagani ambao tayari wameshatupwa jehanamu na tayari wanateseka, wao tayari wanateseka. Wao tena watahukumiwa wateseke upya.
Ndio, wangali mule mjehanamu ni nafasi wanawekwa kwa lengo la kuwahifadhi tu.
Hawateseki sasa hivi.
Banateseka kwa kuna moto usiozimika.
Ndio, nafunza.
Lakini nafunza, lakini hiyo moto ni kwa sababu tu ya kuwatesa tu, mateso kidogo. Lakini kungaliki ziwa la moto kwenye watatupwa milele na milele. Mule ndio mnapatikana mauti ya pili, kulia na kusaga meno.
Kwa hiyo kule wataendelea kuteseka kwenye ziwa la pili au watakuwa tuseme wamepotea tu.
Hawatapotea, tutapafikia kupasoma pale katika kitabu cha mwisho.
Okay.
Lakini tuko hapa kwa sababu kutaka kujua samani ya kitabu cha uzima jinsi kitatumika.
Nilitaka turudi kwa watakatifu. Watakatifu inakuwaje sasa wakifa wanaenda paradiso moja kwa moja? Kuna kitabu ambacho kinathibitisha hiyo kweli?
Ndio, kitabu cha Zaburi 68 mstari wake wa 17 inaonyesha kwamba magari za Mungu maelfu na maelfu kwa ajili ya kubeba watakatifu.
Zaburi mstari wa 17 anasema, magari ya Mungu ni 20,000, maelfu kwa maelfu, Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu, naam hata na wakaidi, Bwana Mungu akae nao.
Unasikia? Magari za Mungu maelfu na maelfu. Watakatifu wanapokufa malaika anachia nafsi zao katika gari na kuwapeleka mbinguni. Wako wanaenda mbinguni.
Sawa sawa.
Ndio.
Tuendelee.
Sasa nitaka kuzungumzia kama nimegusia kuhusu wafu. Tunazika wafu wa aina hizi mbili.
Ndio.
Mfu mpagani anapokufa mwili wake unatoka unabakia wapi?
Vumbini.
Mavumbi makaburi. Na kisha nafsi yake inatupwa jehanamu.
Na Mkristo anapokufa mwili wake unatoka ulitoka mavumbi unarudia wapi? Mavumbi. Nafsi yake inachukuliwa na malaika mpaka wapi? Mbinguni. Sasa wakapa kama yeye anaenda mbinguni kwa sababu jina lake linaandikwa kitabu cha uzima.
Okay.
Ufunuo 3:5.
Ufunuo 3:5.
Ufunuo 3:5 hiyo kitabu cha uzima kisi kitatumika wakati gani sasa?
Okay, sawa. Mstari wa 5 anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Aha.
Yeye aliye nasikia nasikie.
Unasikia? Hiyo humu ndio mnapatikana majina watakatifu bote. Na siku hiyo Yesu atakaa na kitabu cha uzima, atasimama nacho mbele za Mungu na malaika wanazunguka pale, anaanza kusoma majina. Ataanza kusoma Billy Magambo. Mimi Billy Magambo nasikia. Jina langu liko kitabu cha uzima. Anasoma la mwingine, anasoma la wengine, anasoma la wengine, anasoma la wengine, hivyo na hivyo.
Sasa utaitwa tena uende wapi wakati tayari upo paradiso?
Atasoma mbele za Baba kuonesha Baba wale watu nilifiaka njoo hapa sasa.
Sasa tayari upo hapo hapo.
Si bado yani present mbele za Mungu.
Okay.
Itabidi majina yetu asome sasa kusudi Mungu aone kazi yenyewe alifanya wale watu wale atawakilisha mbele za baba yake.
Nyinyi sasa ndo mnapita mbele ya mheshimiwa.
Ataanza na jina langu Billy Magambo, lakini hiyo jina tuko nayo haiko ndio jina tutakuwa nayo mbinguni. Tutakuwa na majina mapya.
Atabadilisha mpaka majina.
Tabadilisha majina. Kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 17.
Okay.
Ndiyo.
Unakuta hapo umefika.
Mimi jina langu la mbinguni litakuwa Yaspi.
Okay.
Yaspi ya.
Ameshasema mwenyewe.
Nani nimuuliza kaniambia kabisa.
Okay, Ufunuo
Ufunuo 2:17.
2 mstari wa 17 anasema yeye aliye nasikie na asikie neno hili ambalo Roho anayambia makanisa, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Aha. Yeye aliye na sikio. Shuka. Jipya. Mbali. Unasikia tutapokea majina mapya. Ndiyo tutakuwa ndani mwa hiyo kitabu. Lakini hayo majina mapya hayatakuwa mki kitabu cha uzima. Yatakiandikishwa mu kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Okay.
Ambapo ni kitabu cha 6.
Okay.
Kitabu cha ngapi tuko hiko? Kitabu cha 4.
Yaani wewe kule ukifika uitwe aspirin na kasha kuonyesha jina
Yaspi ndio jina langu ya mbinguni.
Yaspi.
Yaspi ya ndio jina langu la mbinguni.
Kwa hiyo kule manake kuna inaongelewa lugha ya Kiingereza.
Hiyo jina Yaspi haiko lugha ya Kiingereza, ni lugha ya mbinguni.
Okay.
Ndio.
Si naona hapo kuna Yaspi kabisa, naweza nikaandika hiyo Y A. Ingekuwa naandika kwa Kichina ingekuwa ni kwa namna nyingine, ingekuwa naandika Kiaramaiki ingekuwa kwa namna nyingine, Kiyunani kwa namna nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila hiyo uliyoisema naona kabisa inaandikika kwa Kiingereza.
Hiyo kwa kutaka kuielewa unaweza pasoma kitabu cha Ufunuo 21 20 kushuka kwa ile misingi ya hekalu ina majina tofauti.
Okay.
Ile jina linapatikana ndani. Hata katika kitabu cha Ezekiel 28 mstari wa 13.
Okay. Ndio. Si hayo majina sasa ukisoma hapo nakuwa labda nimesoma Biblia ya Kiswahili au nikasoma Biblia ya Kifaransa au ya Kiingereza. Nikienda kwenye Biblia ya Kiarabu au ya Kichina, tayari nitakuta kile kitu tena ni tofauti na wewe unachoniambia hapo.
Ile jina haibadiliki katika hizo lugha zote.
Kwa mfano hata Yesu tu sisi tunamuita Yesu, Waingereza wanamuita Jesus, tayari jina linabadilika, alafu kule wenyewe wenye alikopewa anasema ilikuwa inatamkika Yehoshua.
Lakini sasa hiyo majina hiyo haitabadilika katika hiyo lugha. Ni vile vile tu.
Okay. Okay. Sasa sisi kule tutafika tunamfuata Yesu, anasema mimi mbona sio Yesu?
Nani?
Yesu mwenyewe.
Hivi hivi Yesu yuko mbinguni, haivali tena jina la Yesu.
Atasema mi mbona ni Yehoshua sio Yesu?
Jina lake sio Yeshua, jina lake ni neno. Neno la Mungu ndio jina lake anavala kule mbinguni.
Okay.
Na
Hata hilo Yesu si lilitoka mbinguni?
Yesu alipewa hapa duniani, japokuwa alitoka mbinguni, lakini ni jina ambalo amevala hapa duniani. Lakini hivi amerudia mbinguni anavala jina la lile lake la zamani, neno la Mungu.
Aha. La neno.
Na njia kati atakapokuja nalo, atakuja na hilo jina.
Okay.
Ndiyo. Kitabu sasa cha uzima cha mwana kondoo.
Okay.
Kanisa litanyakuliwa.
Okay.
Litanyakuliwa mpaka mbingu ya pili.
Hicho ndio kitabu cha mwisho.
Bado kitabu cha 4.
Hicho ni cha nne.
Nataka kuonyesha kazi litafanya.
Okay, sawa.
Itafanya kazi wakati kanisa linanyakuliwa.
Kitabu cha mwanakondoo.
Kitabu cha uzima tu bado hatujafika.
Kitabu cha uzima, sawa.
Bado hatujafika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Hicho kitabu cha uzima cha Mungu au kitabu cha uzima tu?
Kitabu cha uzima kiko mikono ya Yesu.
Okay, sawa.
Ikiwa kitabu kati kanisa litanyakuliwa.
Ndio.
Kanisa litakusanyika kando kando ya bahari ya kioo mnamo mbingu ya pili.
Ndio.
Mbinguni kuko bahari ya kioo yenye kuchangamana na moto.
We.
Ndio kwenye watu watakusanyika pale. Kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 2. Ndio.
Mambo ya ajabu. Okay, Ufunuo.
15 mstari wa 2. Tuone kwamba mbinguni kanisa litakusanyika wapi. Kusikia wahubiri wengi wanadanganya watu. Wanawaambia kama kanisa litakusanyika tutamlaki Yesu hewani. Muhewa. Haiko muhewa, hapana.
Ni mafundisho mafu hayo, haiko
Mimi najuaga labda Yesu atashuka mpaka hapa chini.
Mara eturi ya pili ndio wakati atakaporudia mara ya pili. Lakini kwa wakati ukia kubeba kanisa hata kanyaga hapa. Atabakilia.
Yaani kumbe Yesu atarudi, atalibeba kanisa.
Aha. Ndio. Ndio.
Alafu atarudi mara ya pili, sasa atakuwa anatembea kwa miguu.
Atakuwa ametembea kwa, atashuka pamoja na kanisa kuja kumaliza vita ya Armageddon. Atakia kwanza kubeba kanisa, yeye atabakia kule mbinguni, kanisa linamlaki mbingu ya pili.
Oh. Alafu ambao watakuwa wameachwa labda kama sisi ambao imani zetu za nani tunabaki kwanza hapa.
Wao watabakia kwanza hapa kwa dunia.
Okay. Na tutakuwa tunaendelea kufa, tunaishi kama kawaida.
Tusome kwanza andiko kama unataka kupajua.
Inasema tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo wakiwa na vinubi vya Mungu.
Aha. Ndio. Nasikia kando kando ya bahari ya kioo ndio kutakusanyika, kanisa litakusanyika pale. Pale tutakuwa na kazi ya kusalimiana, ya kujuana, tutajuana tena mbinguni. Tajua sema huyu alikuwa kama mke wangu, huyu alikuwa kama mtoto wangu.
Okay.
Keilase garso wangu jina yake Keilase. Tajua sema huyu alikuwa garso wangu, Ninase alikuwa mtoto wangu. Tutajuana kule mbinguni. Lakini tutakuwa wengi sana.
Tutakuwa wengi.
Mbinguni kutakuwa watu wengi. Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 9. Mtu asikudanganye sema mbinguni kutakuwa watu wachache.
Ufunuo 7.
Kutakuwa watu wengi, maelfu na maelfu. Lakini japokuwa maelfu na maelfu tutajuanaka.
Sawa. Ufunuo
7 mstari wa 9.
mstari wa 9 anasema hivi, Ufunuo 7.
Aha.
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Nasikia watu wa kila kabila. Tutakuwa watu wengi sana. Tutakusanyika wapi? Mbingu ya pili, kando kando ya bahari ya kioo.
Huu mstari mashahidi wa Yehova waonaje nini?
Mashahidi wa Yehova kufuatana na doctrine yao ile tunaita dogme de l'église, sheria zao za dini. Hapo hapo banakuambia hapo ni 144 ndio watakuwa kule.
148 imetajwa, lakini tena hayo 148 mbona wote wanaotajwa naona ni Waisraeli?
Ni Waisraeli tu, lakini wao hawatakuwa mbinguni Waisraeli.
Okay.
Hawatakuwa kwa wakati wa kanisa linanyakuliwa. Watu watabakia.
Waisraeli hawatanyakuliwa pamoja.
Hakuna Mwisraeli awaye yote mwenye atanyakuliwa. Hakuna. Wao watabakia juu kuprepare vita ya Armageddon, vita ya mpinga Kristo na wao. Sasa wakienda vita vya Armageddon maana yake vitakuwa, maana yake Biblia itakuwa imedanganya.
Okay.
Ndio. Tunazungumzia kuhusu kitabu kia ngapi? Kitabu cha 4 cha uzima ambacho kinaandikwa majina wale wote wako wapi?
4.
Mbinguni. Wakati kanisa linanyakuliwa sasa, tutakusanyika kando kando ya bahari ya kioo.
Ndio.
Sasa Yesu atabakia iko kando ya bahari ya kioo na sisi tuko huku. Yesu anaita sasa majina.
Ndio.
Bili, mie Bili Magambo Kazuba napita mwa ile bahari. Na kwa lengo la kumkuta kule kwenye iko sasa.
Okay.
Na kanisa litapimwa matendo kwa lengo la kupokeza mataji, kwa sababu kuna aina 5 za taji.
Okay. Okay.
Na tutazidiana kadiri jinsi mtu alitumika.
Oh, kumbe kuna mpaka VIP huko.
Ndio, kule zaidi ya VIP.
Okay.
Ndio.
Mimi najuaga watu wote ni sawa mbele za Mungu. Kama ulitenda mema wewe ni mwema, kama ulitenda mabaya wewe ni mbaya.
Kuko tu watu wataingia, unaona kama mtu amaliza safari vizuri, kuko ule mtu amemwamini Yesu Kristo, hakutumika.
Ndio. Okay.
Hakukuwa evangelist, hakukuwa mtumishi yote kanisani.
Ndio.
Alikuwa tu ni Mkristo mwenye aliamini, baada ya kumwamini akakufa yake vizuri. Amepata neema ya kuingia. Sasa kuko sisi ambao tumetesikia Injili.
Okay.
Sasa kadiri tunavyotesikia Injili, kadiri tutapokea mataji mbalimbali. Kama vile ba Petro, ba Paulo, kisi waliteseka bali mataji yao itakuwa zaidi kuliko sisi.
Okay.
Kwa sababu waliteseka sana muinjili.
We. Sasa hayo mataji wanayafanyia nini? Yana kazi gani tena wakati tayari tumeshaingia kwenye uzima wa milele?
Ama ile mataji ni kama ile zawadi Mungu anakupatia sasa kwa kufuatana na kazi yenye ulifanya.
Si ndio? Yaani naassume kwamba labda anakupa kama gari, anakupa fedha, anakupa madhahabu, anakupa vitu fulani vizuri. Vya nini wakati tayari tumeshaingia kwenye uzima wa milele? Huko ni starehe.
Ni vitu tu vya samani tu anakupatia tu zawadi tu ya kukuheshimisha tu.
Okay.
Ndio, sio kusema kwamba ni kama vile nyumba, ni kama vile gari, ni vitu tu vya samani vya ulimwengu wa roho.
Sawa sawa.
Sawa, kwa hiyo wakati huo hiyo kitabu cha uzima hapo ndipo kitatumika. Ataita Bili Magambo. Mie Bili Magambo naistika na inapita mule.
Japo sio jina hilo.
Ha? Ndio litakuwa jina litakuwa.
Japo sio jina hilo.
Hilo ndio hilo lingine itaandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Litakuwa lingine. Aha.
Wakati atahamisha majina, puisque majina yetu itatoka kitabu cha uzima yatamia katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kabla ya hamisha hiyo majina, ile niliko nalo Bili Magambo Kazuba. Ndio lenyewe liko kitabu cha uzima wakati ndamaliza safari.
Sasa yeye atakuwa anajuaje? Kwa mfano wewe umechukua labda babu yako alikuwa anaitwa Bili Magambo na wewe tena leo umekuja kuitwa Bili Magambo. Itakuwa inajuaje kama hapa sasa ndio nimemuita fulani?
Si yeye ni Mungu mwenye uwezo. Yeye ni mwenye uwezo anajua.
Yes, ameita. Sasa nyinyi wawili mmesikia, wewe na babu yako.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano mimi nimechukua jina la babu yangu, baba yangu alinipa jina la babu yangu. Maana yake nitakavyoitwa mimi na yeye babu kule anasikia na mimi nasikia na wote majina yetu yanafanana.
Sasa si majina mtu anakuwa na majina matatu. Yote tatu ulikamata kwa babu yako. Kama mimi jina langu Bili, nasikia babu yangu hayakuwa Bili.
Ndio.
Wala mfamilia yetu hakuna Bili.
Okay.
Bili Magambo Kazuba.
Lakini naweza nikachukua.
Lakini neno Kazuba ni ya jamaa yetu yote.
Ndio. Okay.
Ukiandika tu mtandao Kazuba, Bote bako Amerika, bako Malawi, bako Kongo, bako wapi utabaona.
Okay.
Hata binti wangu ni Nase Kazuba.
Okay.
Lakini jina yake ni Nase, mimi anaweka pale Kazuba ya jamaa.
Sawa. Sasa ndo natolea huo mfano. Sinaweza katokea mtoto wako akawa na mtoto akamwita huyu mwanangu sasa anaitwa Billy Magambo Kazuba.
Ndio. Bili Sasa sura zitazidiana kule mbinguni. Sawa, hapo ndipo kio kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kitabu cha uzima kitafanya kazi.
Ndio.
Kwa kupima matendo, wakati tutapima matendo ndio ataita majina, hapo ndipo kitabu kitafanya kazi. Mbingu ya ngapi? Mbingu ya pili.
Sawa sawa.
Tena kitafanya kazi kwa wakati ambapo atakapokuwa mbingu mpya na dunia mpya, atakapohamisha majina yetu, hiyo kitabu tena kitatumika mule.
Ndio.
Na hiyo cha uzima.
Cha kile kile cha uzima.
Wakati atakapokuwa mbingu mpya na dunia mpya, hapo ndipo tutakusanyika pamoja na wamalaika na Mungu pale, ndio anaweza soma majina na kutupresente mbele za Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana nilipenda nigusie hapo kusudi watu waelewe kitabu cha uzima kinafanya kazi wapi mbinguni.
Sawa sawa.
Na kufuatana na swali uliniuliza, mbona vitabu vyote vinaandikiwa mbinguni? Je, kitabu cha miaka ya mtu nakiko mbinguni? Vitabu vyote vinapatikana mbinguni.
Okay.
Asante.
Sawa, tuendelee.
Aha, tunaendelea kitabu cha ngapi? Hiki kilikuwa kitabu cha 4, twende kitabu cha 5.
Ndio.
Kinaitwa kitabu cha machozi.
Okay.
Hiyo kitabu cha machozi tukisome katika kitabu cha Zaburi 58 mstari wa 6.
Zaburi 56 mstari wa 8 anasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Ndio. Umehesabu kutangatanga kwangu,
Uyatie machozi yangu katika chupa.
uyatie machozi yangu katika chupa lako. Je, hayako katika kitabu chako?
Ndio.
Hiyo ndio sababu ya kuitwa kitabu cha machozi.
Okay.
Manake anamwambia kwamba ahesabu kutangatanga, yani gisi mimi niko natangatanga na Injili, gisi niko natembea na Injili, ile tabu yote niko napata muinjili inaandikiwa.
Ndio. Ndio.
Shida zote zenye wahubiri wote wako napata muinjili zinaandikiwa mkitabu cha machozi.
Sawa sawa.
Sasa hiyo kitabu cha machozi kiko mbinguni. Humo ndio mnaandikiwa tabu zote. Kama wewe kuko mtu alikutukanaka kuhusu kazi ya Mungu, ile kitusi kitageuka kovu kumwili utavala mbinguni.
Okay.
Sababu zote zetu tunapata mkazi za Mungu, kama vile Petro alipigwa mawe, Stefano alipigwa kwa mawe akauawa, zile tabu zake zote zinaandikiwa mkitabu cha machozi. Tunaona kama alipigwa mawe machozi kamtoka.
Ndio.
Ile machozi inaandikwa mkitabu, inaitwa kitabu cha machozi. Kitatumika wakati gani sasa hiyo kitabu?
Ndio.
Kitatumika kwa wakati ambapo kanisa limekusanyika mbingu ya pili, kando kando ya bahari ya kioo, baada ya kuitwa na kitabu cha uzima, jina lako unavuka, unatafuta kumaliza kuvuka ile bahari ya kioo. Ndio Mungu analeta ile kitabu cha machozi sasa. Yesu Kristo analeta ile kitabu cha machozi.
Okay.
Pale ndio kwenye Rose Muhando aliimba. Rose Muhando aliimba kwamba taabu zangu zikisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumuzike.
Okay.
Hapa ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako, hapa ndipo nyumbani kwako, karibu upumuzike. Yatosha walivyokuzomea, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokupiga, karibu upumuzike. Aliimba hivyo yeye, hakujua ni wapi. Hakujua ni wapi. Yeye kwa sababu yeye ni mwimbaji tu, mwimbaji tu.
Ndio.
Lakini sisi kama vile walimu tumemwelewa Rose Muhando aliimba ni mbingu ya pili, kwa ambapo kanisa itakusanyika kando kando ya bahari ya kioo. Kwa wakati huo, wakati Yesu atakapoleta kitabu cha uzima cha mwana, kitabu cha machozi, ambapo ile tabu zote zinaandikwa mule za watakatifu. Hapo ndipo kwenye Rose Muhando aliimba.
Okay.
Ndiyo, na habari kama atakapoisikia asikie kwamba aliimba ni mbingu ya ngapi? Mbingu ya pili. Na hizo tabu zinaandikiwa kitabu cha uzima cha mwana, kitabu cha machozi, ndio mnaandikiwa tabu zote. Wakati unatafuta kumaliza kuvuka ile bahari ya kioo, ndipo Yesu ataleta kile kitabu cha machozi. Mule mwenyewe mnaandikiwa tabu zako zote. Ataona tabu zako zote, akiona gisi ulipigwaka, kisa vile Stefano, ba Petro, ba Paulo, gisi baliuawa mwinjili. Gisi mimi niko nateseka, anaona siku ile ubili alitesekaka kwa kazi yangu. Sasa ile wakati analeta ile kitabu, kitanikumbusha ile tabu yote nilipita ndani. Ndipo machozi itanitoka sasa.
Sawa sawa.
Machozi inanitoka, inanitoza, mwisho anakaa ananikumbatia na kuambia pole mwanangu kwa sababu umeshinda ziki ya dunia. Yatosha, usilie tena. Hapa ndio mahali ambapo nimekutayarishia, hapa ndio nyumbani kwako, hapa tabu zote japokuwa ulitukanwa, ulizaraulika, ulionewa, watu walikuona kama vile haufai kwa sababu yangu yote. Yesu anakuja sasa na kitambala cheupe, anakuvuta machozi, anakuambia yatosha mwanangu, usilie tena. Kitabu cha nini? Kitabu cha machozi. Mule ndio mnaandikwa tabu zote za bahubiri, tabu zote za watumishi zinaandikwa kitabu cha machozi. Ni wapi? Ni mbingu ya pili, Ndio hicho kitabu kitatumika. Ninarudia tena kusudi basikie. Kitatumika mbingu ya pili, kati kanisa itakusanyika mbingu ya pili kando kando ya bahari ya kioo. Kwa kusema tuvuke kumaliza bahari ya kioo tumkute Yesu kule kwenye iko kando kando ya bahari ya pili. Ndio kwa ataleta kitabu cha uzima na kitabu cha machozi. Ndio siku moja atakuya sana kuambrase, anakukumbatia na kuambia mwanangu pole kwa sababu umeshinda ziki ya dunia. Ndipo analeta kitambala cha mweupe, anakuvuta machozi, anakuambia pole mwanangu kwa sababu umeshinda ziki ya dunia. Ulizaraulika, ulipigwa, ulitukaniwa, watu walikuona kama vile huna akili kwa sababu ya Injili. Hapo ndio kwenye kitakuwa watu watalia sana na itakuwa ole kwa Mkristo atamaliza safari ambaye hakuonja mateso, hata panguzwa machozi. Kwa sababu tabu yake haiandikwi kitabu cha nini? Cha machozi. Hapo ndio kwenye Rose Muhando aliimba. Aliimba hapo ni mkwache mtu anamaliza safari. Yeye aliimba tu, mimi hakujua ni wapi. Sasa mimi namtumia ujumbe kwamba aliimba ni mbingu ya pili kwa wakati kanisa litakusanyika kando kando ya bahari ya kioo, mbingu ngapi?
Okay.
Ya pili. Hapana, tuamlaki Yesu muhewa, muhewa hamna bahari. Yesu atabakilia mbingu ya kwanza sehemu ya juu, ndio tutamkuta pale. Ndio anatuingiza mbingu ya pili, na mbingu ya pili tutakusanyika kando kando ya bahari ya kioo. Sasa kwa kuvuka tumkute Yesu kule. Ndio atatumisha vitabu hivi viwili, kitabu cha uzima na kitabu cha machozi.
Maana hapo sasa mtakuwa mmeshapewa mwili mpya.
Tutakosha pewa mwili mpya kwa sababu mbinguni kuna mwili. Tupasome Wakorintho wa kwanza 15, kitabu cha mstari wa 30.
Okay. Sawa, tutasoma hiyo.
Ndio.
Lakini kwamba mimi nilichokuwa naulizia tu kwamba hiyo maana yake itakuwa ndio safari ile ya pili au ile ile ya kwanza, kwa sababu tunavyozungumzia kuna Yesu wa kurudi kufika duniani kuja kutawala, lakini kuna huyo wa kuja kwenye unyakuo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye unyakuo ndo mnapewa mwili mpya au mtaenda mtarudi kuwa na chini mkiwa na mwili wa kawaida, alafu hiyo ya mara ya pili sasa kwenda na moja kwa moja ndio mnapewa mwili mpya.
Wakati tukanisa kufumba na kufumbua, tutabadilishwa hii mwili, tunavala mwili usioharibika.
Na itakavyo wakati wa kuja kupigana na Armagedoni, kanisa nalo litashuka chini likiwa na mwili mpya wa mpya.
Wakati wa unyakuo litashuka pamoja naye. Huyo huyo mwili tu. Huyo mwili mpya. Hapana tena huyo mwili.
Okay.
Hautakuwa tena na mwili wa kukanyaga kwa bulongo, kwa udongo.
Okay.
Kwa sababu tutatoka mbinguni kwa mafarasi, tutakuwa tumepanda farasi za mweupe sie wote. Yesu yuko mbele kwa farasi ya mweupe, kisha mimi nafuata, watoto yangu wanafuata, wengine wote wanafuata.
Sasa hao mtakao pigana nao vita huko Armagedoni wao ni watu wa wapi?
Biblia inasema kwamba vita si vyetu, sisi hatutapigana vita ya Armageddon. Atakayepigana vita ya Armageddon ni mpinga Kristo na Israeli. Atakayemaliza hiyo vita ni Yesu Kristo mwenyewe.
Okay.
Atakayemshika mpinga Kristo na nabii wa uongo na kuwatupa kwenye ziwa la moto wangali hai. Lakini sisi hatutapigana hiyo vita kwa sababu havituhusu. Na hatuna mwili tena kukanyaga udongo, tutakuwa tu kwa mafarasi tu.
Okay.
Yesu mwenyewe anamaliza hiyo vita.
Okay.
Ndio tusome kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 20.
Ufunuo 19 mstari wa 20.
Ndio.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye alizifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wake walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao hao walioisujudia sanamu yake, hao wawili wakatupwa wakiwa hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Sawa? Ndio. Ndio. Shuka. Ndio. Nasikia Yesu atawakamata wote wawili wangali hai na kuwatupa kwenye ile ziwa. Unasikia ile ziwa sasa?
Ndio.
Ile ziwa la Hapa wahubiri wengi wanadanganya watu.
La moto.
Wanakuambia ziwa la moto ndio jehanamu. Na wanakuambia wengine jehanamu ya kuwa watu wote wako makaburi. Kama na hata Ndasha, mtumishi Ndasha nishamsikia na anafundisha vile.
Kwamba wafu wapo makaburini.
Wafu wote wako makaburini wanasubiri parapanda ile. Unasikia mafundisho mafu.
Lakini wanakuwa wametoka kwenye Biblia, kwani anaanza ya kwake mdomoni?
Hakuna kwenye Biblia. Amesoma wapi? Kwenye wafu wako Biblia, wafu. Wafu hawako makaburi, wafu mili ya wafu ndio makaburi, lakini nafsi za wafu wapagani ziko jehanamu, za Wakristo ziko mbinguni. Yeye ametoa wapi na mimi nimetoa wapi?
Labda unakuta wewe labda yeye hili andiko nalo kalisoma, labda wewe hujasoma Biblia yote au huo mstari hujui, lakini kwamba wafu wapo makaburini ni kweli imeandikwa kwenye Biblia.
Ndiyo wafu imeandikwa kama wafu wako wapi? Wafu, mili ya wafu ndio iko makaburi. Lakini nafsi za wafu haziko makaburi. Zimoja ziko jehanamu kuzimu, zingine ziko mbinguni.
Okay.
Hata kama hata mtazamo tu, wakati Yesu alikufa, alienda wapi?
Ndio.
Salizikwa.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa natosha kama nafsi yake ilishuka mpaka kuzimu. Akakutanisha roho ziko kule kuzimu. Hata kama mtu alikuwa alikufa Mesopotamia, balipomzika kule, lakini nafsi yake ile, kama mwili yake ilibakia kule Mesopotamia, lakini nafsi yake ilishuka mpaka kuzimu. Ndio tukajikuta kwa mkifua cha Ibrahim. Na kwenye Yesu aliwakuta. Na Yesu akawatoa kule akawapeleka mbinguni.
Okay.
Sasa naambia sasa kama hao wafu wako wapi? Mbona hivi mimi kama nikikufa na nisikia hapa. Na njoo hapa ndio ndabakilia. Yesu atakia nikuta hapa. Haiko vile. Ni utakuwa na elimu. Kama sisi tumeenda kushule kusoma, tumepoteza miaka mingi kushule. Ni kwa sababu ya kuipanua, yani kupanua akili tuelewe maandiko vizuri. Biblia iko kama vile msitu. Usipoikala chini ufunzwe na walimu, hautaelewa Biblia.
Sasa kwa mfano wa huu uliotoa tu kwa mfano ya kwamba wapo watu walikuwepo kwenye kifua cha Ibrahimu, kwa mfano kama Lazaro. Ule si ni mfano tu unatolewa, sio kwamba ni kitu cha kweli.
Sio mfano, Yesu alisema kwa mfano, lakini ilikuwa kweli puisque alienda kule. Yeye Yesu alishuka kule.
Mimi nazungumzia kwenye ile ya Lazaro.
Ya Lazaro na tajiri. Yesu alizungumza kabla ya kufa.
Ndio.
Aleta sasa kulikuwa tajiri mwana maskini na tajiri.
Ndio. Ndio.
Na baada ya yeye kufa Yesu yeye ndio kwenye alienda kule. Alizungumza kama vile mfano, lakini sasa alikufa akaenda kule.
Yaani mimi ninachozungumza ni kwamba kila alichoongea kwamba Lazaro alikuwa kwenye kifua cha Ibrahimu si kweli, aliitoa tu kama mfano, kama vile alivyosema, alivyotolea mfano wa yule mtoto ambaye alikuwa mtukutu na mtoto ambaye ni mwema kwa baba yake.
Ile ya Lazaro na tajiri kwa kweli. Ndio tunaita matypique zenye ziko vivante mu Kifaransa. Matype zenye ziko vivante. Maana yake ni mfano yenye kuwa hai. Kwa sababu alisema na sasa alikufa akaenda.
Okay.
Kama vile anavyotumikisha kauli katika kitabu cha Yohana 5:23. Anasema saa zinakuja na tena ipo ambao wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Adamu. Wale wasikia kwa uzima wa milele, wale wasiosikia kwa uzima. Soma ile andiko sikia. Na alipoitamka ile alikuwa hayakufa, lakini sasa alikufa akaenda akasikia, akawahubiri. Bali walisikia ile injili ndio alifuka nao, akaenda nao mpaka paradiso.
Sawa sawa, tuendelee.
Ndio. Okay, tunazungumza kuhusu kitabu cha ngapi? Cha 4 tushakimalizia, na kitabu cha 5 cha machozi.
Ndio. Cha machozi.
Twende kitabu cha mwisho ambacho kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Kondoo, ndio.
Hiki kitabu cha uzima cha mwana kondoo ndio ni kitabu cha mwisho ambacho kitafanya kazi kwa wakati ambapo Yesu alishamaliza vita ya Armagedone.
Okay.
Yesu alishamaliza ile miaka 1000 ya ufalme wake hapa kwa dunia. Yesu alishamkamata shetani na kumtupa kwenye ziwa la moto, ndio sasa anapanda mbinguni kwenda kuikala kwenye kiti cha hukumu.
Okay.
Kisha kuikala kwenye kiti cha hukumu, kwa sababu kuna aina nne za ufufuko.
Ndio.
Aina ngapi? Nne za ufufuko. Lakini Ndasha anafundisha kama kuna aina mbili za ufufuko. Hapa ndipo kuko mafundisho yake mafu. Na iko nadanganya watu wasipoangalia vizuri hataenda mbinguni.
Okay.
Ninamgusia kwa ninamtaja jina kwa sababu sio kwamba ni kwa ubaya, naitaja kwa sababu ni mtu mwenye anajuhudi kwa kazi ya Mungu na ni mtumishi mwenzangu na ni rafiki yangu.
Sawa sawa.
Na siwezi penda akose mbingu.
Sawa sawa.
Na vile kana iko nafanya kazi ya Mungu lakini hafanyi mapenzi ya Mungu.
Okay.
Kwa sababu gani? Iko nafupisha mafundisho.
Okay.
Anapotamsha kama kuna aina mbili za ufufuko na wakati ufufuko kwa aina nne. Na kama anadanganya watu.
Okay.
Ufufuko wa kwanza ulishafanyika, Yesu akafufuka na wale watu mkifuko. Ufufuko wa pili ni wa parapanda. Ufufuko wa tatu wale wenyewe watabakia watakatwa biloli na mpinga Kristo. Watakao kufufuka watawala pamoja na Kristo miaka 1000. Na ufufuko wa nne ni ufufuko wa au wapagani wote wenye kuwa makaburi watafufuka waende wasimame mbele ya nini? Wenye wako mjehanamu wafufuke waende wasimame mbele ya kiti cha nini? Kiti cha hukumu, na ndio waanze kuhukumiwa na kutupwa kwenye ziwa la moto.
Okay.
Unasikia kisi mimi naifafanua, ijapokuwa sipani maandiko, hivyo ndio kisiviko.
Okay.
Aina ngapi za ufufuko? Nne katika Biblia, kwa aina nne za ufufuko. Moja ishafanyika, kuna bakia ngapi? Tatu.
Okay.
Kuna bakia ufufuko wa parapanda, kuna bakia ufufuko wa watu watakaofufuka watawala pamoja na Kristo miaka 1000 pale kwenye atakuwa juu ya mlima wa Mizeituni, na kuna bakia ufufuko wa pagani wote wenye wako mjana wafufuke waende wasimame mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu. Kitabu cha Ufunuo 20:11 15.
Sawa. Kitabu cha Ufunuo 20.
11 15.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Ndio.
Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao.
Na vitabu unasikia au wafu wanatoka wapi?
Okay.
Wanatoka kuzimu mjehanamu. Wale wote tunazikaka bako wapagani bako wanajikuta huko mjehanamu. Ni nafasi ya natanda. Wanachia kwa muda. Wangali watakao kufufuka kufufuka wa mwisho. Yesu alishamaliza vita ya Armageddon, alishamaliza miaka 1000 hapo kwa dunia. Ndio sasa anaisha mkamata shetani anamtupa mziwa la moto. Atakayetangulia mziwa la moto ni watu hawa wawili, mpinga Kristo na nabii wa uongo. Ndio watakuwa wa kwanza kutupwa kwenye ziwa la moto. Na Mungu aliumbaka ziwa la moto ni kwa sababu ya shetani, hayo kwa sababu ya binadamu. Amelimwekea ile ndio ilikuwa pigo. Pa nafasi angemuua akaona muache, mimi anamwekea tu hukumu ya wapi? Ya mwisho kwenye ziwa la moto. Shetani naona sema ziwa la moto sitaenda mimi peke yangu. Na watu ndio walituma fahari yangu na shushu. Ndio maana watu watakuwa wengi mle ndani. Sasa watakayetangulia kwenye ile ziwa la moto ni mpinga Kristo na nabii wa uongo. Kisha shetani ndio anafuata, Yesu atatupa mle. Kisha sababu wapagani wote wanafufuka wanashua mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu.
Okay.
Hapo sasa wataonekana vikundi hivi viwili. Kutaonekana wafu wenyewe walikuwa wa Kristo wakamaliza safari mbaya. Na kutaonekana wale wengine wapagani ambao hawakuweza kumwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Ndio vikundi viwili vya wafu vitasimama mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu. Na hawatakufa bila pasipo kujitetea.
Bale balikuwa kama Kristo watajitetea. Mathayo 7:21.
Kabla hata hatujafika huko, kwani watu waliokuwa wa Kristo, yani waliomfuata Kristo mpaka mwisho, wao hawafufuliwi?
Wale wenye ambao wampata katika Kristo watafufuliwa mfufuko wa parapanda. Wale wenyewe walimwamini Yesu Kristo ambao wako mparadiso. Inasema kwa parapanda itakapolia Mungu atawaleta pamoja naye, atawatoa. Kama tungesoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13-16. Utakutana kama wako mbinguni. Sasa wakati ya parapanda batashuka, kila mtu atapita mkaburi yake tu kama vile tu mfano, kisha tena wanarudia kumlaki Yesu pale mbinguni. Sio kusema kwamba wako mkaburi, hapana.
Okay, umesema ni Wathesalonike ngapi hiyo?
Wathesalonike wa kwanza 3 4:13-16.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu atawaleta pamoja nao. Atawatoa wapi?
Okay.
Mungu atawaleta pamoja nao. Wako wapi? Kwa sababu ndio watakuwa wa kwanza kusikia parapanda. Oro parapanda ni sauti ya bwana harusi ataita bibi harusi.
Okay.
Bako wapi? Kwa sababu wako mbingu ya tatu, msehemu ya tatu mparadiso. Sasa Mungu Yesu yuko mbingu ya tatu sehemu ya saba, yuko juu. Sasa wakati Mungu atamwambia teremka uende leta watu yangu. Tunasikia kama Yesu alisema kama yeye hayui siku wala saa.
Ndio.
Mwana yeye mpaka baba yake. Baba yake atamwambia uende leta watu yangu. Anateremka mwa hizo sehemu, anashuka, anawapitua pale kwenye bako. Kila mtu yeye anabakia mbingu ya kwanza sehemu ya juu. Kwa sababu mbingu ya kwanza inagawanyika sehemu hizi mbili.
Ndio.
Kuko kwenye sehemu ya juu kuko kundi saba za malaika wanatumika kwa dunia. Na sehemu ya chini ndiko shetani yuko.
Okay.
Sasa Yesu atabakia pale sehemu ya juu. Bali watakatifu wote wanamlaki Yesu pale, kisha anatumiza ndio mbingu ya pili. Ndio sisi inatumika hivyo.
Okay.
Ndio sisi iko hivyo.
Sawa, tuendelee.
Tunaendelea kufuatana na wafu wote wapagani watafufuka, watashimama mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu. Hawatakufa pasipo kujitetea. Mathayo 7:21.
Si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Shuka.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio. Ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Unasikia? Hao ni wanani? Au walikuwa ni watumishi wakubwa wakubwa, walimwamini Yesu Kristo, wakapokea vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu ya kutafuta sifa za ulimwengu wakajichanganya. Wakajichanganya kama vile leo watumishi wengi wameshachanganyikiwa, wamejichanganya. Hii miujiza uko unaona watumishi wako wanafanya, miujiza mingi haiko ya kweli, haiko ya mapenzi ya Mungu.
Okay.
Wamejichanganya na madawa. Wamoja wanatumikisha mafuta, wengine wanatumikisha, wanavala nini hapa?
Pete.
Wanavala pete, wengine wanatumikisha vikomo, wengine wanatumikisha vitambala. Hiyo miujiza unaona wako wanafanya haiko miujiza ya Mungu. Ndio hao sasa wataambia Bwana, mbona tulitoa pepo mjina lako? Nikuulize swali, japokuwa kuuliza swali. Mtu kutoa pepo mjina la Yesu Kristo ni mkosa?
Sio kosa.
Sio kosa, lakini hao wanaambiwa Bwana, mbona tulitoa pepo mjina lako? Anawaambia ondokeni sikuwajui. Tulifanya unabii wengi mjina lako, anawaambia ondokeni sikuwajui. Tuliponya magonjwa, tulifanya unabii kwa jina lako, anawaambia sikondo. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile uwezo ilikuwa inaondoa ile pepo haikuwa Roho Mtakatifu.
Okay.
Ilikuwa ni dawa, wengine wanakata dawa, wengine wanafanya kwa jina la, anatumisha Yesu, lakini ile uwezo haiko Roho Mtakatifu, ni mafuta yenye alikamata ya upako ama mpisase fulani alienda kamata kwa mfumo.
Wanasema kwa jina la Yesu. Sasa wanaona kwamba wao wakiombea tu hivi hivi, wakisema pepo toka, kwa kuamini tu Yesu, wanaona labda yale matokeo hawayapati haraka, watu hawaanguki.
Watu basi kuangusha mtu Mkristo chini ndio maanisha kama pepo alikuwa na pepo. Basi kudanganya ile haiko, hakuna miujiza.
Ndio kwamba majini.
Mungu afanye tena miujiza kwa hii wakati. Hii wakati ni wakati wa manabii wa uongo. Kwa sababu anasema siku za mwisho manabii wengi watajitokeza. Bwana hakusema walimu wa mingi wa uongo, hakusema evangelist wa uongo, hakusema wachungaji wa uongo, alisema manabii. Na leo angalia wanavuma hapa ni manabii wa uongo. Wako wanafanya miujiza. Ndio wale watakuwa mbele ya kiti cha hukumu, watawaambia ondokeni sikuwajua. Hii miujiza ninarudia tena, hii miujiza iko inafanyika leo. Sio tu hapa Tanzania, Kongo, fasi yote. Hii miujiza iko inafanyika. Haiko Mungu. Wengi wamejichanganya na madawa. Ni dawa, haiko Yesu.
Okay.
Kama ingelikuwa Yesu, kwa nini waambiliwe ondokeni sikuwajua? Mtu atoe pepo mjina la Yesu, kisha Yesu amkatale. Mtu atoe unafanya unabii mjina la Yesu, kisha Yesu amkatale.
Toka.
Toka! Anatumikisha Yesu kwa sababu ya kuflate watu, ya kufunika. Yesu ni kitambala tu. Na ile uwezo sasa. Baby nafuza pepo haiko Yesu. Baby nafuza pepo ni nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa ndani ya mtumishi.
Okay.
Sasa ile Roho Mtakatifu ashaka muhimu nafasi ya kutumika. Sasa ile power inaenda kubeba. Ndio inafanyaka sasa anatumikisha jina la Yesu, maybe inafanya kazi, haiko jina la Yesu inafanya kazi, ni ile power inaenda kubeba.
Na ile power nafanya nitumikisha kwa nguvu mpaka tu angushe mtu chini. Basi kuangusha mtu chini ndiye maanisha kama pepo natoka. Na wale watu wanaendeaka kosa iko ya batumishi, wale watu wanaendeaka njoo bajinga. Mtu mzima waende tu kuangusha chini na sasa ulikuwa na pepo. Mbona leo ukienda banakuangusha chini, kesho ukienda banakuangusha chini, kesho ukienda. Sasa wewe pepo zishaki kwako.
Sasa ngoja nikwambie labda mfano, sijui ndio binadamu au saikolojia ikoje. Ni kwamba wewe ukiwa unaombea hapa kwa Roho Mtakatifu, hata kama mtu atapona labda ilikuwa na tatizo lake, lakini hajaangushwa au hajaona wengine wanaanguka, bado hakuamini wewe, anaona mbona kama huna upako. Kwani watu kwa nini wanajazana? Wanaona huyu akisema ni watu wanaanguka wengi.
Ni kwa sababu watu washakuwa na mazoea, bashaka bachamo vitu vya kujoea kama. Sasa vile mie nikienda kwa yule mtu wanafanyaka miujiza, sitaanguka, hata niangushe.
Anakusukuma.
Ufanye siku moja tu, hata nisukuma kwa nguvu, na wengi wanasukuma kwa nguvu. Hata nisukuma kwa nguvu kusudi nianguke. Uone tu mchungaji aende kwa, kama niko mchungaji, niko mchungaji. Niende kwa ule mtu anafanya kile muujiza, sitaanguka. Lakini akienda kwa mtu tu binafsi mwenye akia kuombea, anamwangusha. Kwa nini mimi aniangushe?
Okay.
Sio ni ndani yangu mko muwezo uko tofauti na ile iko nayo. Hawezi kaniangusha. Na kama wako baki kwanza baniangushe.
Okay.
Ndio wale watambiliwa, pale utaonekana vikundi ngapi? Viwili vya wawafu. Walikuwa watumishi wakapokea vipaji vya Yesu vya Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu ya kutafuta sifa za ulimwengu akajichanganya na pawa, ndio akaenda kamata. Wengine watumisha mafuta, wengine watumisha vitambala, wengine pete, wengine maarifa fulani. Asi ndio wenyewe watambiliwa mu Mathayo 7:21, ondokeni sikuwajua kwa maana ninyi mlio laani, mlio laani.
Ufanyaji wa udhalimu.
Kwa hiyo ndio utaonekana vikundi ngapi? Viwili. Kisha wanatupa wapi? Wanatupa kwenye ziwa la moto. Yesu akishamaliza kufanya ile kazi sasa, kwa sababu tuko tunazungumzia kitabu cha nini? Cha uzima cha mwana kondoo. Akishamaliza kuhukumu wapagani wote na kutoka kwenye ziwa la moto, ndio sasa anaenda sasa kwa Mungu na ile kitabu cha uzima.
Ndio.
Anaenda kwa mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Anampatia sasa ile kitabu cha uzima.
Okay.
Ile kitabu cha uzima anamisha sasa majina yetu kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sasa unataka tujue kama ni kweli kitabu cha uzima cha mwana kondoo kiko, kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8.
13 Ufunuo.
Mstari wa 8. Kwa kutaka watu wajue kama kitabu cha uzima cha mwana kondoo kiko, na kiko unataja kazi yayo. Ufunuo 13 mstari wa 8.
Okay. Sawa, mstari wa 8 anasema hivi, Ufunuo 13, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Nasikia kitabu cha nini? Cha uzima cha mwana kondoo. Hiyo kitabu ni kitabu ambacho tunaita mfrançais kitabu cha remise et reprise. Manake Mungu atatoa majina, Yesu atatoa majina yetu kitabu cha uzima, anahamisha kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hiyo kitabu sasa ndicho atabebea baba yake. Atabebea Mungu. Hapo ashamaliza kufanya nini? Kazi inafika mwisho.
Okay.
Yesu kazi inafanya nini? Inafika mwisho wa mwisho wa kazi yenye Yesu alianzisha. Ni wakati atatupa wale wa mpinga Kristo na nabii wa uongo kwenye ziwa la moto, na kumtupa shetani mziwa la moto na wapagani wote mziwa la moto. Ndio sasa anaandika, anahamisha majina yetu kutoka kitabu cha uzima, anaicheza kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ndio anapeleka sasa kwa baba yake. Baba yake atakapopokea kile kitabu tu, pale pale baba yake sasa naye anamshusha Yesu madaraka. Anamnyang'anya vile vitu vitatu alimpatiaka.
Okay.
Juu Yesu alipewa vitu vingapi? Vitatu. Anamnyang'anya mamlaka, utukufu na ufalme. Yesu ndiye anakuwa simple, anakuwa tu wa kawaida.
Sasa wale wanaosemaga Yesu ndo Mungu mwenyewe.
Ni makosa kutokuwa na msingi wa mafundisho. Wengi hawasomi. Wengi hawasomi. Kwa kutaka kujua kama ni kweli Yesu naye atanyang'anywa ile madaraka. Waraka ndani kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:23.
23 inasema hivi.
Anza pale.
Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Mstari wa 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Na nguvu. Shuka.
Maana sharti amiliki yeye hata awaweke adui zake wote chini ya miguu yake.
Shuka, shuka.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Shuka.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Ndio.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Shuka.
Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Nasikia?
Okay.
Hii sifa zenye Yesu yuko nazo ni kwa sababu alipewa na nani? Alipewa na baba yake.
Okay.
Ndio maana nikwambia kama ni kiumbe kiliumbwa, na sasa alimuumba akampatia vitu vitatu vikubwa: mamlaka, utukufu na ufalme, makusudi makabila zote na lugha zote na taifa zote wamtumikie.
Okay.
Unasikia?
Ndio.
Na akamkirimia jina lipitalo majina yote.
Maana alimupamba kwa vitu vyote, lakini atakapomaliza kazi ndipo tena Mungu atakuwa yote juu ya yote, juu ya yote. Sasa wale wanasema kama Yesu ndio Mungu, watakuwa wako wapi? Mama anadanganya watu.
Yesu ni Mungu lakini sio yule Mungu mkuu.
Sio ule Mungu mkuu mwenye alikuwa kama muitano, yani milele, mueternite.
Okay.
Ndio maana mimi nakwambia nikipata wale watu, nikipata wale wahubiri, uniletee nao nipambane nao. Sawa? Aha, baada ya hapo sasa kishapokea ile kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ndio sasa Mungu anamnyang'anya Yesu, akishamnyang'anya kile madaraka yote.
Ndio.
Mungu anakuwa yote juu ya yote. Ndio sasa anakunja hiyo mbingu na anakunja naye dunia, anaitupa kwenye ziwa la moto.
Na dunia nayo itakuwa.
Naye dunia nayo itaenda mziwa la moto.
Na nyumba zetu, magari
Vyote vitakunjwa, vyote mbingu, yo mbingu yo peke kwanza itakunjwa, mbingu yo peke itakunjwa na dunia itakunjwa na kutupa kwenye ziwa la moto.
na mashamba yetu.
Swali tu usiniulize tu swali moja. Kwa wakati atakunja mbingu, ambapo mko amo malaika na yeye peke Mungu na Yesu watakuwa wako.
Ndio.
Na dunia mpya mtakuwa Yesu na watakatifu wake. Sasa hiyo mbingu mpya na dunia mpya haitakuwa tena hii dunia ya udongo, hamtakuwa tena maosea, mabahari kubwa kubwa, mamitoni kubwa kubwa, hamtakuwa tena mamitoni. Dunia mpya na mbingu mpya hamtakuwa vile. Na hiyo mbingu mpya na dunia mpya itakuwa kama vile itaunganishwa na capital.
Okay. Okay.
Inaitwa Yerusalemu mpya.
Mji mkuu mmoja.
Mji mkuu.
Okay.
Yaani ya mpya, Yerusalemu mpya. Ndio itaunganisha mbingu mpya na dunia mpya.
Okay.
Na ule Yerusalemu mpya ndio ile mji ambayo Mungu alimuoneshaka Abrahamu ulijengwa.
Yeah.
Ibrahimu alionaka kabla angaliki, Ibrahimu alionaka kabla angaliki misingi. Na wakati Yesu naye alipokuja katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, sasa inaenda kuandalia makao.
Okay. Ndio.
Humo ndio mko barabara ya dhahabu.
Okay, yani kumbe yale makao aliyoenda kuandaa Yesu, huo mji mpya ndo utashuka, sio kwamba mbona kama alisema atakuja kutuchukua ili atakapokuwepo na sisi tuwepo, sio kwamba alisema kwamba ataushusha hapa hapa.
Utashuka kwanza mbingu mpya na dunia mpya.
Ndio.
Mule mbingu mpya na dunia mpya mtakuwa sasa mko amo mji mkuu ambapo mko amo barabara.
Ndio. Ndio.
Ndio ile Yesu alituambia naenda kuandalia makao, nitarudia tena pale nitakapokuwa na mtakuwa pale.
Ndio. Ndio.
Na mule mwile mji mkuu mtakuwa vitu hivi viwili, kiti cha Mungu na cha mwana kondoo.
Ndio. Okay.
Ndio sasa pale kwenye watakatifu wataenda kumuona Mungu. Tutatoka mbingu mpya tunaenda kumuona Mungu uso kwa uso sasa.
Hapa tamu hapo.
Pazuri sana kabisa. Itakuwa ole kwa wale watakosa kuenda mbinguni. Hatutamuona Mungu mwa hii mbingu. Mwa hii mbingu.
Okay. Ndio.
Mbingu mpya na dunia mpya. Tena mtakuwa mule mji mkuu kapitali Yerusalemu mpya, mule ndio kwenye Mungu atakuwa. Mtakuwa vitu hivi viwili mpaka na raha. Mpaka na raha kabisa. Tutamuona Mungu uso. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Mie Billy Magambo Kazuba pamoja na mtoto wangu Kailase na Elase na Ninase na Kailase, tutakwenda kuwaona, tutaenda kumuona Mungu uso kwa uso.
Lakini tunajua uwezo kaisemea nafsi nyingine, wewe Kailasi na Elasi wanaweza kukushangaa.
Watoto wangu sharti watoto wangu wataingia mbingu, wanamtumikia Mungu, wataingia. Wataingia kabisa. Siwezi kosa kuingia mbingu na kukosa kubeba watoto wangu. Wanapasha ingia wote. Gisi wako 10 wataingia wote mbinguni.
Oh, anasema maana mtu mmoja na mwingine watakuwa mashambani wanalima, mmoja atanyakuliwa, mmoja ataachwa, na mke na mume watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja ananyakuliwa, mmoja anaachwa.
Ndiyo, kama ule mke atakuwa haiko tayari, atakuwa amemkwaza Roho Mtakatifu, hata sikia parapanda.
Ndio.
Kwa sababu parapanda ni sauti ya bwana harusi, ataita bibi harusi.
Ndio. Okay.
Ataita Billy, hivi tuko hapa, wewe utaisikia.
Okay.
Matafani isikie ni nini? Ni huu roho. Kama sikumkwaza huyu roho, nitaisikia. Lakini kama nilimkwaza, ijapokuwa aliita Billy, sitasikia.
Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa, haya tuendelee mpaka tumalizie.
Haya, njoo sisi sasa mule mbingu mpya na dunia mpya. Mtakuwa mji mkuu unaitwa Yerusalemu mpya.
Mpya.
Mtakuwa viti hivi viwili, kiti cha Mungu na cha mwana kondoo. Haumo mtakuwa kazi. Yesu kuko swali walimuulizaka Yesu.
Ndio.
Walimuuliza tuoneshe Baba yatosha.
Ndio.
Akamwambia unaponiona mimi unamuona Baba.
Ndio.
Njoo hiyo wakati, njoo hiyo wakati tunaenda kumuona Baba.
Okay, sasa pale wenzako wanatumiaga ile aliyeniona mimi amemwona Baba, anachomaanisha kwamba eti Yesu ndiye mwenyewe Baba.
Hapana, hapana Yesu hapana. Watu hawakutokuelewa usemi wa Yesu ama lugha ya Biblia.
Wanatumiaga lakini mstari. Okay.
Hiyo siku sasa ndio tutakwenda kumuona Baba ana kwa ana.
Okay.
Uso kwa uso. Na sasa tunamuona Mungu.
Ndio.
Tutamuona wapi? Yerusalemu mpya.
Sawa sawa.
Na hapo ndipo Mungu atatupatia, tutakula kwa ile tunda Adamu angepasha kula mshamba la Edeni. Unaona ile tunda la mti wa uzima ambao Adamu angelipasha kula, hakuikula, lakini kwa sababu Mungu alitumana malaika hawa wawili, makerubi wawili, wakaenda chunga ile njia ya ile mti.
La uzima. Ndio. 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 Ndio.
Hiyo siku sasa ndio tutaenda kula ile mti. Shamba la Edeni haikuwake, iliweza disparate, yani iliweza kupotea.
Okay.
Mungu alinyakua akaibeba mbinguni.
Okay.
Sasa muparadiso, mbingu mpya na dunia mpya, ndio tutaenda kuona ile mbingu, ile mti wa uzima. Tutakula mule tunda na jina letu litaandikwa. Mungu atatuandika majina hapa. Mbele tuandike kwanza, Mungu atatufuta machozi. Isaya 25 mstari wa 8.
Pole. Pole wanangu.
Ndiyo, pole wanangu.
Okay.
Isaya 25 mstari wa 8. Mungu peke yake ndiye atatufuta machozi.
Isaya 28.
Mstari wa 8.
Isaya 20
Na 25 mstari wa 8.
Sawa, mstari wa 8 anasema amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Ndio. Ataiondoa. Bwana amenena hayo. Wakati gani atavuta machozi yetu kwa ile kwenda kuona utukufu wa Mungu. Unajua kama tangu Mungu aumbe mwanadamu hayawahi kuona mwanadamu.
Okay.
Hapana, hapana vya kiroho. Hivi za hivi ana kwa ana.
Okay.
Hawajawahi kuona. Siku hiyo sasa mule muparadi, mule mbingu mpya na dunia mpya, umuji mpya, Yerusalemu mpya. Mwe mtakuwa viti hivi viwili, kiti cha Mungu na cha mwana kondoo. Wakati Yesu atatupeleka bili wewe muone Mungu. Ndio utamuona sasa Mungu. Kwa kuona utukufu wa Mungu machozi yananitoka. Mungu ndiye kwa sababu tena anaona mwanadamu, anasikia naye furaha. Ndio ananikumbatia, ananivuta na kitambala, ananipanguza machozi na kitambala cha mweupe. Ndio sasa anachuma kwa ile tunda ananipatia na anaandika kitambaa cheupe.
Kitambaa cha mweupe. Okay.
Kitambaa cheupe. Taelewa Kiswahili ya Kongo.
Okay.
Mweupe. Kitambaa cheupe. Ndio sasa anaandika jina langu hapa, ile jina ya SP.
Ndio.
Ananiandika mimi jina langu ya SP hapa. Kisha ndio nateremka tena mdunia mpya. Mwingine hivyo, mwingine hivyo. Tukimaliza hiyo kazi ndio tabakia mule milele na milele kuimba na kusifu tu basi. Sisi tutaishi mule mbingu mpya, mbingu mpya milele na milele. Ba malaika na bako mdunia, sisi tutakuwa mdunia mpya milele na milele. Malaika nayo bako mbingu mpya milele na milele. Bapagani nao bako wapi? Bako mziwa la moto milele na milele. Hakutakuwa tena dunia ya wanadamu tena.
Kwa hiyo hakuna paradiso.
Paradiso hapo imeishia, imeondoka na ile mbingu ya kwanza.
Sijui kwamba tutaenda peponi.
Bila hakuna vile mule mbingu mpya na dunia mpya. Peponi haikuwaki.
Wakristo hatuendi peponi.
Hakuna vya peponi havikuwaki, hautapata andiko.
Okay.
Ndio.
Sawa, tumalizie kama unachomaliza.
Tunamalizia, nipenda tu nishaurie watu, hivyo ndivyo kisi vitabu vinatumika mbinguni. Mbinguni kuna vitabu vikubwa bisita tumesha kuvitaja. Cha kwanza tulitaja kitabu cha miaka ya mtu, cha pili kitabu cha ukumbusho, cha tatu kitabu cha mauti, cha nne kitabu cha uzima, cha tano kitabu cha machozi na cha sita kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Ndio.
Na tukasema kwamba hivyo vitabu vinatumika wapi? Mbinguni.
Ndio.
Na nilikatala kwamba mwa mafundisho yangu nimekatala kwamba majina yetu hayaandikiwi kitabu cha uzima kabla tuyamaliza safari hapa kwa dunia. Wahubiri wengi wanaofundisha hivyo na waimbaji wanaoimba andikisheni majina yenu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Huyo mwimbaji aliimba ni mwimbaji tu, lakini kwa sababu hakusomea vitabu hakuelewa maana ya Biblia ndio maana waliimba.
Ndio.
Lakini kwa sisi ambao tumesha kusoma na tunashauria watu kwamba wasiambiake tena watu kwamba majina yetu yanaandikiwa kitabu cha uzima. Majina yetu yanaandikiwa kitabu cha ukumbusho, Malaki 3:16. Haya ndio ilikuwa kiini cha mafundisho, ni mashauri tu kwa wenzangu wahubiri. Ni Dr. Pastor Missionnaire Billy Magambo Kazuba. Kwa kunipata kuko namba ya simu ya WhatsApp ukihitaji kunipata zaidi.
Sawa sawa. Namba gani?
Namba ya WhatsApp niko natumikisha inaanza na
Okay. Namba ya simu inahitaji?
kujumlisha alama kujumlisha 254 164 7154. Ninarudilia tena, labda unaweza kaitaja Kiswahili kizuri
Okay, anasema namba ya simu.
ya simu ya WhatsApp kwa wale wanaja kunitafuta kunipata kwa haraka.
Okay, unaanza na alama ya kujumlisha 254 100 64 71 71 54.
71 50. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp kwa wale ambao wana haja ya kuweza kunipata haraka, na ikiwa kutakuwa na maswali zaidi unaweza kunipigia kwa hiyo namba. Ninaitwa kwa jina la Billy Magambo Kazuba, niko docteur en théologie. Ninarudilia tena, niko docteur en théologie puisque balikuuliza je, alisomaka? Ndio nilisomaka. Nilisomaka kabisa. Na nishafundisha wanafunzi wengi kabisa.
Oh, daktari wa theolojia.
Daktari wa theolojia. Asante.
Manake hiyo ni PhD ya theology.
Ya PhD ya theology.
Si ndio zile ambazo unatoka degree unakuja masters alafu PhD.
Ya unatoka masters ndio na PhD.
Okay.
Ndio, asante sana.
Sawa, nashukuru sana. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.